Are you really, like really, really dating? Ni jina.
Mnasema tu sababu ya ufala.
Nyinyi mnaonaje? Mkuuliza nyinyi mnasema nini?
You are dating.
Nafikiria you are dating.
Nini ambayo inawafanya mseme hivyo?
You are always together.
Ehe.
Ladies and gentlemen, how are you doing? My name is Blessing. Tuko Utawala kwa opening, grand opening ya Next Level Spa and Cut. And tuko hapa na Lofty na Fridah Mwaka, our lovely presenters pale NTV. Tunataka tu have a conversation na wao tujue 1 2 3 kuwahusu. Hi.
Hi.
Hey, una glow.
Asante sana.
Asante sana.
Oh, tunaongea the same. Ehe.
Okay, ladies first ama?
No, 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 gentlemen first.
Ladies first, ladies first, ladies first.
Tuko Afrika jamani. Ah, jamani haya ehe.
Tuko Afrika.
Haya basi.
Tuko Afrika jamani, lazima mwanaume aanze, angurume kidogo.
All right.
Ehe.
Haya, Lofty.
Okay, basi.
Ehe. Twende kazi.
Acha niulize hivi, mbona uzeeki man?
Hawataki ni waoe ndio maana sizeeki. Siri ni tabasamu, siri ni kuwa na furaha, siri ni kutonuna, siri ni kutovimba vimba.
Siri ni nini?
Bas unakaa kama mimi.
Kwa sababu I've seen you all the time for long. You're just the same guy up to now. You're just the same guy.
Kweli kabisa. Unaweza bahatisha miaka yangu?
Let me just
Anatafuta mvi. Eh.
Mvi sina. Aha.
Okay.
29.
Aha.
Okay.
Pacha wangu ataambia miaka yangu. Lakini siri kubwa kabisa ni pacha wangu.
Tashangaa sana. Ehe. Oh.
Ananidekeza, ananitunza, ananichunga, ananilinda. Basi.
Ah, jamani, maneno hayo.
Nikipata mabinti ambao wanakuja labda kunitatiza akili kidogo, ananiambia achana na huyo atakusumbua, achana na huyo ni toxic.
Mtadili na yeye.
Bas nabaki kama nilivyo.
Oh, all right.
Mama, how are you?
Naam. Mimi niko salama kabisa, sijui wewe unang'aa, unakaa vizuri.
Thank you, bana.
Naam.
Una glow.
Asante sana jamani.
Siri nini?
Mwenyezi Mungu na pia Mwenyezi Mungu siku zote siri ya kwanza, lakini kiukweli ni kwamba tukujikubali tu kama binadamu, unakula vizuri, una enjoy maisha.
Oh, jamani. Yeah.
Haya maisha hayataki makasiriko, kwa sababu ukiweka makasiriko katika roho kila siku utakasirishwa. Kwa hivyo ukiamka, it's a new day, have fun, enjoy what you do.
Yeah.
And of course kuna pacha wangu hapa ananichekesha.
All right. Talking of pacha wako, so people out there want to know, you guys, are you really, like really, really dating?
Sasa pacha ni mtu ambaye ana date kweli?
Ah, for real, tuambie.
Mmekuwa kwa moto for long.
Mimi nawauliza nyinyi, aya, ngoja niwaulize swali. Mnazungumza Kiswahili na mnaenzi lugha ya Kiswahili. Pacha inamaanisha nini?
Twin mwenye umezaliwa naye.
Mimi nimezaliwa naye.
So ushaisikia twins ambao wana date?
Mmetoka tumbo moja.
No, we tunafikirianga maybe ni jina tu mnatumia kwa entertainment.
Ni jina, ni jina.
Mnasema tu sababu ya ufala.
Nyinyi mnaonaje? Mkuuliza nyinyi mnasema nini?
You are dating.
Nafikiria you are dating.
Nini ambayo inawafanya mseme hivyo?
You are always together.
Ehe, lipi lingine?
Hadi sauti zinafanana.
Ala, nini chingi?
Mnatoshana.
Ala, ehe.
Kiswahili moved.
Ehe.
Yani like everything.
Kwa hivyo watu ambao wanatoshana Kiswahili mufti lazima waoane, sivyo? Aya, msijali. Sisi ni mtu na pacha yake.
All right.
Eh.
Okay, mmekuwa kwa industry for long mkitupea news pale kwa television. How has been the experience?
For me personally imekuwa experience nzuri, experience ambao kila siku you get to learn something new because newsroom iko na mambo mengi. Kwa hivyo mimi nilianza kama msomaji wa habari, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kufikia sasa nimepanda ngazi pia na hariri. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa ni safari ambayo si safari rahisi hasa kwa mwanamke, lakini lazima ujizatiti, upambane na ndume kama hawa, na ni safari ambayo inahitaji uwe mvumilivu na uwe mtu ambaye unasikiza. Kwa hivyo mimi Lofty ni bosi wangu, nikitaka ushauri wowote namuuliza na nishauri, na sikiza tu, na ukisikiza na ujibidiishe na ujitume pia. Unajua media, you have to send yourself out there, kwa sababu kama huonekani basi unafanya nini? Na unachokifanya pia ni kitu cha maana, ni kitu ambacho kinaweka muhuri katika maisha ya watu. So vitu kama vile mimi naweza sema kama Fridah Mwaka vimenikuza, na pia kusoma habari na pacha wangu. Kiukweli I don't think kama kuna wengine ambao wanashinda the duo.
Yeah.
Lakini hatuko katika mashindano. Sisi ni kwamba tunasoma habari na raha, tumejenga urafiki. So we are doing good. We are having fun and I like my job. I do.
For how long now?
In the next, I think 8 years for me. Yeah.
Okay, tukuje kwa wewe Lofty.
Naam.
How has it been the experience being in television?
Kwenye media ama kwenye relationship.
Naona utasahau sahii useme we are dating.
Kwa kweli imekuwa safari nzuri, safari ya panda shuka, lakini zaidi ni kwamba mimi huwa mara nyingi nawaambia watu kwamba utamu wa safari ni matukio, si kufika.
Kwa hivyo amekuwa matukio mengi sana ya kuwa na pacha wangu KTN kutoka pamoja kwenda NTV. Kwangu mimi ni zaidi ya miaka 15 kwenye huu ulingo wa wanahabari, na sijivunii miaka, najivunia yale machache ambayo nimeyafanya kugusa maisha ya watu. Najivunia kwamba nimekuwa muhuri wa matumaini, nimekuwa kielelezo kwa chipukizi, kwa limbukeni ambao wanatamani kuingia kwenye ulingo huu. Na nafikiri fahari yangu kubwa ni kwamba sasa hivi media imechange. Manake hapa navyoangalia hivi naona kuna Majani TV, kuna BMTV, kuna Manu TV, kuna Trudy TV, kuna BEKA Africa.
Hey. Trudy Kitui. Clenson, yani.
Yani hapa sioni NTV, sioni Citizen, sioni K24.
Yeah.
Yani mmeuteka ulimwengu wa matukio, na ndo raha yangu kwamba sisi tulianza kwamba usipoona mic ya NTV ya KTN huwezi ongea kitu.
Yeah. Kabisa.
Lakini kwa sasa mmeiteka anga na mnaitesa inavyohitajika. Kwa hivyo mimi nafurahia sana kwamba pia sisi uzuri mimi na pacha wangu kitambo sana tuliusoma ulingo tukaona kule unakoelekea, na tukaanza mapema kwamba sisi ni wapenzi wa mitandao, ni wapenzi wa watu kama nyinyi ambao mnafanya burudani. Hatukujificha kwenye kikaka kile kidogo kusema kwamba sisi ni watu ambao lazima tukitembea nilijisuti na lijitai, hamjambo huko, ni
Matai.
Wewe Kiswahili.
mimi na Frida,
Si unaona? Mnaona jinsi nilivyo jamani?
tukajiachilia. Unaona, si mnafanana jameni?
Tuko
Kwa hivyo naam, pacha lile libao lake lile
Ah, Muulizeni hilo swali tena.
nitawaita.
No, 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 no.
Unajua
Muulizeni hilo swali tena. Umenunulia simu ama?
leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa The Next Level. Kwa hivyo sherehe na hafla ya leo ni The Next Level ya kaka yetu nani? Billy Mia.
Bili mia. Kwa hivyo
Makofi kwake jamani, kwanza Billy kwa na vigelegele.
Lofty, tukimalizia
Kwa hivyo tutaitisha
ngoja kidogo ya simu.
sherehe ya simu. Nataka watu muwe tayari, tukiwaita tukipiga firimbi, fyu, simu simu ya pacha wangu, kila mtu afanye nini?
Aha.
Aje kwenye ile sherehe.
Oh.
Tumeelewana?
Ah, Europa mambo yako sawa. Nilifika lini? Wiki jana. Nilikuwa kwa mwezi mmoja, nilifurahi, nilienda vacation bila pacha wangu kwa sababu alikuwa amenikasirisha kidogo, nikasema acha nimwache tu. Lakini anyway.
Hasira zilikuwa za kwamba mimi nilienda Thailand, the land of Thais, Thailand, na akasema atanilipiza
Alienda Thailand bila mimi.
enda kwa experience.
kisasi chake, akabidi ende bara Europa, akatembea nchi zaidi ya 9.
Nikaenda bara Europa. Ehe.
Kwa hivyo kumlipiza kwangu sasa, holiday itakayofuata naenda naye.
Naam. Ehe. Ah.
Mnaenda wapi hivi mmepanga?
Unaenda wapi?
Nini, subscribe to the duo, mtaona
Subscribe.
Mjue tunaenda wapi.
mengi. Lakini kiukweli Kenya is a beautiful country na mambo kama haya sidhani kama niliyaona Europa.
Yeah.
Tunayaona humu humu Kenya.
Kwa sababu Lofty, juu ya hii mvua kuna there is this ideology inasema nowadays mainstream media they are struggling, na venye umesema sahi hapa hivi entertainment media wameshachukua. Nyinyi kama mapacha mshaji position mahali mjieke hapo ama mnangoja mzambe na captain mwenyewe?
Captain hazami, merikebu haizami, dau halizami, meli haizami, maana manahodha tuko ange.
Zami.
Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Mainstream media is here to stay, isipokuwa ujio wa digital media kama hizi entertainment si wa kufungiwa jicho, si wa kupewa jicho la upofu.
Yes. Formation.
Ndio maana The Duo pia ukiingia mitandaoni utapata The Duo kwenye YouTube channel, kwenye Instagram, kwenye TikTok, mtu na nani na pacha wake.
The duo. Kabisa. Yes. Yeah. Pachake.
Kama mlihudhuria na kama mlishindwa kuhudhuria mkatazama mitandaoni, kulikuwa na bonge la uzinduzi wa The Duo. Ilikuwa inaitwa The Big Announcement, ilifanyika mwezi wa 11.
Announcement, yeah. Naam.
Kwa hivyo ile ilikuwa ni kuonyesha kwamba ni mwanzo mpya, kwamba ulimwengu umebadilika, ulimwengu ni wa mishemishe wa mitandaoni. Kwa hivyo swali lako ni zuri kwamba hapo ndipo ulimwengu unaelekea, pacha wangu ukiongezea.
Nzuri kabisa, kabisa. Naam, natumai amesema yote, lakini kiukweli ni kwamba hatuzami, tupo, ingawaje pia masikio yamo wazi na macho pia tunakodoa kuona huku nje kuna yepi. Pia sisi tumejitosa katika mitandao ya kijamii, kwa hivyo pia tulivyowakaribisha, mtukaribishe, na kutukaribisha kwenu ni kusubscribe ndo tusizame, sivyo?
Na mbona mtuulize swali la Billy Mia? Na tuko hapa kwa ajili ya
Juu tunaenda
Sisi ndio tunataka
Billy Mia.
hapo, tunasonga hapo.
kumalizia
So
Okay. Nataka pacha yangu afanyiwe Moroccan bath.
Bana.
what exactly are we doing here, Lofty?
Tumekuja kukandwa mimi na pacha wangu, na kawaida tunakandwa kitanda hapa, kitanda hapa, Lofty hapa, Frida hapa,
Yes. Na ishata
Pamoja,
pamoja,
moja.
room moja, wawili, na mnajiita mapacha.
room moja, chumba kimoja, mkandi mmoja, mkandi mmoja.
Ah, jamani.
Kwa hapa kwa ajili ya Billy Miya, tumekuja kumsupport, ni mtu wa nguvu sana.
Na
Kama kuna mwanahabari mmoja ambaye nimemwona ako na upendo bila upendeleo ni Billy Miya.
ni Billy kabisa.
Billy Miya aliingia kama mgeni wa kwanza pale karibu in the duo.
The duo. Yes.
Akashuka kwenye gari yake, mimi mwenyewe sijaposti kitu na kanzu lake, niliona rili ya kwanza ilikuwa ya Billy Miya.
Na kanzu. Ehe.
Namvulia kofia kwa kuonyesha upendo, hakujali sijui ametoa kituo kipi cha habari, the duo wako wapi, alijitokeza.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na si kwamba tumekuja hapa kumlipiza ama kuregesha mkono, lakini tunaendeleza upendo wa wanahabari.
Ah ah. Kabisa.
Tunapendana na tunamuombea kwamba biashara yake ya next level ipande next level, next level na next level.
Na tunaita wanahabari wote waje jamani, wampatie Billy Miya mkono, wamuunge mkono katika safari yake, kwa sababu kitu ambacho kimeonekana kwa siku zilizopita ni kwamba wanahabari ni kama wanasiasa, ni kama hatupendani, ni kama tuko na mirengo. Yaani mwanahabari wa KTN hawezi pendana na wa NTV na wa Citizen, la hasha. Sisi tuliweka hafla ambapo tuliwaita wanahabari wenzetu na pia tukawakongoea wale ambao wametuhimiza. Kwa hivyo tuko hapa kumcelebrate Billy in as much as anatoka katika kituo tofauti, sisi tuko hapa na Billy, sisi kutoka leo tutakuwa wateja rasmi.
Yaani hatunyolewi kwengine sasa hivi, tutanyolewa hapa.
Mtatuona hapa.
Najua umeingia huko ndani.
Kila sehemu tutanyolewa hapa.
Ah, jamani pachangu,
Aya, asante, asante juu ya mvua.
Najua umeingia huko ndani.
No.
Yaani kichwa ndevu, Kichwa na ndevu.
Kugandwa bado, kugandwa bado. Kuna waxing bado.
Kichwa na ndevu.
Okay, tukimalizia, najua umeingia huko ndani. What have you seen differently? Chenye wamefanya differently kabisa kwa hii spa kuliko spa zingine hapa Kenya?
Labda nianze mwanzo. Pachangu umeingia kweli?
Anza we, anza. Nimechungulia lakini anza wewe.
Ah, amechungulia.
Wanasema kuchungulia si kuona, shani ni kujionea.
Bas kabisa. Sasa kitu ambacho mimi nimependa ni kwamba this is a one stop shop. Ukifika hapa unapata vyote. Kutoka mlangoni unakaribishwa vizuri, ukitaka kunyolewa sawa. Baada ya kunyolewa unapigwa masaji. Baada ya masaji unapigwa Moroccan bath. Ukimaliza unaingia ndani ya sauna. Jamani, ukimaliza hayo yote bado kuna chumba cha kunywa wine, una relax tu. Na mara nyingi hizi duka ama nitazita nini za vipodozi zimevunja ndoa, lakini hii ni kama inaleta ndoa pamoja, kwa sababu sasa hakuna cha kusema kwamba mume wangu ameenda kinyozi, mimi nitaenda salon mahali tofauti, ati kule atakanda kwanda na msichana. Hapo unakuja na mtu wako.
Mwaja nyote.
Ndio maana umesikia pacha yangu anasema kama ni kukandwa twakandwa sote.
Yani ukiona zinduna na ambari papo pamoja.
Nambari papo. Kwa hivyo ndio mambo Billy ambayo ameleta katika huu mtaa wa Utawala, hakuna nyingine kama hii.
Na ningependa kumshukuru Billy kwa kusimamisha ndoa. Maana hii ni hatua moja kwamba sasa alivyosema pacha wangu, ndoa hatutaki kuona tena divorce.
Kabisa. Zita kabisa.
Kupitia kinyozi hii ndoa zitadumu. Ukija unakandwa pale, mimi nakandwa pale. Unasigwa pale, mimi nasigwa hapa. Lakini kitu kimoja tu nimependa upana wa eneo ndani. Yaani unajua vinyozi vingi basi unafinywa finywa hivi, unakandwa huku, umegusa huyu, hapa nakwambia chumba kiko pale.
Yeah. Uko na space.
Yaani kuna unajinafasi.
Bas.
Unaingia nafasi kubwa kweli.
Alafu watoto warembo jamani. Ah, tabasamu tu.
Hapo sitasema.
Hapo hujasema.
Hiyo ni department ya Kichuna.
Tabasamu tu inakufanya utoboke.
Naweza shindwa kusoma naye habari.
Watoto warembo, wanaume wana misuli tinginya. Unasikia?
Mimi siwezi. Hayo ni yako. Hayo ni yako. Mimi siwezi sema. Naam. Naam.
Asante, wakati wa simu.
Wakati wa kuzindua simu nitawaita na si kitambo. Tayari wadhamini wamejitokeza, wanasema wanataka kununulia simu nimpe pacha wangu. Kwa hivyo nitawaita hiyo siku ya kuzindua simu ya pacha wangu. Au sio?
Asante.
Sababu ya mvua, kindly thank you so so
Thank you so much.
Asanteni sana.
Nataka tumalize vipi? Lisi lazima tupige vipasho.
Yeah.
Haya, mwekeni microphone.
Lazima tumalize na vipasho. Hiyo simu ni zaidi ya iPhone. Hiyo hamjawahi kuiona.
Picha ama?
Aha, wanataka kumalizia. They have their own way, guys.
Malizia dear.
Sadakta, Waswahili wanasema pema ni pema, usijapopema ukipema si pema tena. Na kama we ni mvuvi wa pweza, basi tupatane mwambani. Kama we ni mlimwende na mweledi wa mapambo, basi next level umefika. Tuko hapa kukujuza mengi, siko peke yangu, niko na pacha wangu.
Na bila shaka mtazamaji, sitaongezea mengi tu, ni kusema siku zote anasema kwamba binadamu ni yule yule kama mchanga wa Kwale, lakini sitaki ukuwe tu yule yule. Wewe jilete hapo, usisikie kwa jirani, kwa adui. Jilete hapo kwa sababu hapa kuna mengi na mengi Billy Miya amekuandalia, ila kwanza kabisa vipasho.
Vipasho.
Wow, thank you so much.
Hiyo ni noma.
Aya.